Na sisi utumishi, kwa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alitutaka tuwafikie watumishi wote nchi nzima. Alitutaka tuandae mpango ambao tunaweza tukawafikia watumishi na wananchi nchi nzima. Na mpango huu tuliona ni vyema tukauandaa ukawa ni mpango wa kidijitali, kwa kuwa ofisi hii ofisi yake hii inahusika moja kwa moja na serikali mtandao, na kwa kuwa tunao wataalamu wazalendo ambao wana uwezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba zile kero za watumishi wa umma hapa nchini, zile kero za wananchi zinazotokea katika wizara mbalimbali zinaweza kumfikia Mheshimiwa Rais, zikamfikia waziri wa utumishi, zikawafikia wasaidizi wa waziri ambao ni watendaji katika wizara hizi, na malalamiko yao ya wananchi tukayashughulikia kwa wakati. Sasa pamoja na kwamba leo tunazindua mfumo huu wa kusema na waziri wa utumishi wa umma, mfumo huu utatuwezesha au utaniwezesha mimi na wasaidizi wangu kupata taarifa za malalamiko, manung'uniko, taarifa kuhusu ajira, upandishwaji wa vyeo na hata pongezi kwa Mheshimiwa Rais au kwa wizara hii, kwa watendaji ambao tunao na wanafanya kazi nzuri ya wizara hii. Kwa hiyo tunazindua mfumo huu. Maana yetu ni kwamba mfumo huu utaniwezesha mimi na wasaidizi wangu kuweza kuona malalamiko yanayoletwa ya kila siku ya watumishi au wananchi popote wanapokuwa au popote nitakapokuwa, kama nikiwa safarini, nikiwa kazini, nikiwa nyumbani, ili niweze kuona mtumishi wa Kagera ametuletea malalamiko yake kuhusu swala lake la upandishwaji wa madaraja, mtumishi wa Mtwara, mtumishi wa kutoka maeneo mbalimbali nyanda za juu kusini, wanapotuletea malalamiko yao tunaweza kuyaona moja kwa moja pale pale, na kupitia mfumo huu utaniwezesha kuona hatua tulizochukua, imechukua muda gani malalamiko husika kutufikia, lakini malalamiko yale yameshughulikiwaje, yamemalizika moja kwa moja au malalamiko yale bado yanaendelea. Kwa hiyo mfumo huu ni mfumo rahisi ambao wameandaa wataalamu wetu walioko hapa wizara hii, serikali mtandao. Kwa kuwa serikali hii ni ya kidijitali, serikali ya rais wetu wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunasema ni serikali ya kidijitali. Juzi tumeadhimisha siku 100 za rais wetu wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi utumishi sasa tunaadhimisha siku hii kwa kutoa vijarida ambavyo vitakuwa vinatoka mara kwa mara. Tumependekeza kila baada ya miezi mitatu vijarida mbalimbali kuzungumzia mambo yote ambayo yamefanywa na ofisi ya rais, hasa yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais ambayo ndiyo mwenye ofisi hii, lakini pia yaliyofanywa na watendaji, mambo makubwa ya kizalendo ambayo yanazungumzia ofisi hii kuhusu matukio mbalimbali na habari mbalimbali ambazo tunaamini zitakuwa na nafasi kubwa iwapo wananchi wakijua kinachoendelea kwenye serikali yao. Kwa hiyo leo tutazindua jarida hili. Kama ambavyo tumesema, jarida hili litakuwa linatoka kila baada ya miezi mitatu na itazungumzia taarifa, utekelezaji wa maagizo ya viongozi na matukio mbalimbali ambayo ofisi hii imekuwa ikiyafanya kwa maslahi ya watumishi wa umma hapa nchini. Lakini pia hata watumishi wenye habari mbalimbali ambazo zinaweza kuwa na manufaa kwa ajili ya nchi yetu, ujenzi wa nchi yetu kutoka kwenye uchumi wa kati kwenda kwenye uchumi wa juu, na wenyewe wanakaribishwa. Taarifa zao tutazipokea na zile ambazo tunaamini zinaweza kuwa na mchango mkubwa kwa ajili ya taifa letu zitafanyiwa kazi, zitaandikwa na zitasambazwa kote nchini. Kwa hiyo tutawahamasisha watumishi mbalimbali, watumishi wa umma kote walipo, kuhakikisha kwamba wameweza kusoma vijarida hivi ili kuweza kujua ni wapi serikali ya awamu ya sita inataka kutupeleka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.